Kikubwa kilichopo, kwa maana nilikuwa najua kitatokea kitu kama hichi, lakini katika mechi tatu zote za juu nilikuwa na kazi ya kuwatengeneza kiakili na kisaikolojia, lakini mwisho wa siku kila mechi ambayo tunacheza, kama unavyojua huu ni mpira wa wanawake na wanawake ni tofauti na wanaume. Umeona leo Opa anakosa magoli analia uwanjani, kwa maana hakubali na kile anachokifanya. Kwa maana mchezaji kukosa goli ni kitu cha kawaida, kukosea ni kitu cha kawaida, kwamba nimekosea watakujiuliza katika vipi. Lakini hayo yote niwashukuru wachezaji, niwashukuru watu wa Simba, lakini wote waliokuja hapa, kwa maana ligi kama ligi imekuwa ni ngumu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile niwapongeze Baobabi kwa maana kile ambacho wamekionyesha hapa, wamekionyesha toka ligi inaanza, nafikiri nao tulikuwa tunagombania nao ubingwa huko juu. Kwa maana sasa ni changamoto pia kwao, lakini viongozi wao na makocha, kwa maana kutengeneza timu ya ushindani kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Okay. Tunakumbuka kauli yako kusema Simba itakuwa na mwendelezo, Simba Queens itakuwa na mwendelezo wa kuendelea kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake. Tuseme sasa ndio mlipoishia msimu uliopita, ndio tuseme ni mwendelezo, kauli ni ile ile kwamba mtaendelea kuchukua na kuchukua.
Mwendelezo ni ule ule, kwa maana mwaka wa kwanza amechukua kwa kuweza kufungwa mechi mbili, mwaka wa pili tumechukua bila kufungwa, mwaka unaokuja kwa maana hakuna draw, tunataka tuchukue moja kwa moja, alafu inakuwa ndio mwisho sasa kufundisha mpira wa wanawake na amia sehemu nyingine. Katika miaka mitatu yote naamini kabisa Simba itachukua ubingwa kwa sababu ligi imekwisha na sasa hivi ni machampion, tunajiandaa katika mashindano ya Champions League, kwa maana pia kuna wachezaji ambao tunawaongeza na kuna wachezaji wengine pia ambao tutawapeleka timu nyingine wafanya kazi, kwa maana madirisha ambayo yanaingia au maigizo ambayo yatakayoingia ni kuboresha zaidi timu ya Simba, kufanya kile kitu ambacho tunakihitaji pia kwa mwakani. Lakini vile vile nitoe shukrani kwa timu zote za ligi kuu ambazo zimeweza kutimua mwanzo mpaka mwisho, lakini vile vile wapinzani wetu Yanga, kwa maana wameshindwa kujiwekeza wao kufanya kazi yao, wanafanya kazi za timu nyingine. Kwa maana kwa mwakani sasa wajipange na wao sasa, kwa maana wasio wanakuja sasa bwana Simba anafungwa na Baobabi, hapana, wao ndio wanatakiwa tufunge sisi, kutusimamisha sisi.
Okay, na labda sajili kuelekea kwenye Champions League mtalenga zaidi wachezaji wa wapi? Wewe kama mwalimu unaona unalenga zaidi wachezaji wa kigeni au mtachukua wa hapa hapa kwenye ligi ya wanawake ya hapa Tanzania?
Wachezaji wa kindani tayari tushaongea zungumza nao, na hivi kuanzia Jumatatu tunaendelea na mwendelezo, kwa maana wachezaji wa ndani watakuwa watano na wachezaji wa nje watakuwa wawili kuongezeka nao kwa hiyo kuwepo. Kwa maana yote ya yote ni mwendelezo wa kupanga timu, lakini kuweka uhalisia wa timu ya Simba au timu ambayo itatetea nembo ya Simba, kwa maana tuwe na mwendelezo mzuri, kwa maana ligi ya mwakani sitarajii kuona kama hivi mpaka mechi ya mwisho sijui pointi moja, hapana. Natarajia tutangaze ubingwa mapema zaidi, kwa sababu nimekaa kwa ajili ya kuweka alama, nimekaa kwa ajili ya kuweka kitu na utofauti wa timu. Kwa maana tumeona changamoto ya ligi ya safari, lakini vile vile hiyo changamoto na mazuri na mabaya ni ya kuiendeleza sasa katika msimu unaokuja, kwa maana tuna wachezaji wawili wa kigeni ambao watakuja kufanya kazi na tuna wachezaji sita wa Tanzania hapa hapa ndani ambao pia watakuja kuongeza katika timu ya Simba.
Wakazi wa Tanzania wengi wanafahamu sasa hivi timu kubwa kwenye ligi ya wanawake na ligi ya wanaume ni Simba na Yanga. Na wakazi wa Dodoma wanatamani kujua kuna wachezaji wowote labda kutoka kwenye hizi timu zetu ambazo na nyinyi mmeweza kuwalenga na mmewaona mnatamani kuwasajili.
Hilo tuliache kama ilivyo kwa jinsi ilivyo, lakini usajili kama usajili kwamba una wachezaji watano wa ndani, wawili wa nje. Au wa ndani utakuja kuwaona wametoka timu gani, ni swala ambalo tuwe na subira tu kwa kuweza, kwa maana wale ambao tumeshazungumza nao ni wa timu zote za ligi kuu za Tanzania, kwa maana waliokuwepo ambao tunawaona kwamba wana uwezo wa kusaidia timu, lakini wana uwezo kuja kufanya kazi ambao tumewapoint, tunaamini watakuwepo. Kwa hiyo tuvute subira, tutakuja kuona katokea wapi, ametokea wapi, amefanyaje. Ni kitu cha subira tu, kwa maana kilichopo ni kujiandaa sasa hivi katika timu yangu ya Simba Queens kwa mashindano ambayo tunakwenda kucheza. Hatuendi kushiriki Champions League, tunakwenda kufanya kazi kama vile Tanzania. Sasa mambo ya ligi yamekwisha, tunajikakamaza kwenda kufanya kile kitu ambacho kinahitajika sasa kimataifa, kwa maana timu ya wanaume wanafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo sasa imefikia bahati pia timu ya wanawake pia imepata pia nafasi ya mashindano ya kimataifa. Kwa maana sasa tunajiweka katika kwenda kupambania Tanzania, lakini vile kupeperusha bendera ya Simba, kwa maana leo ni wanawake, kesho ni wanaume, kwa maana sasa kimataifa hiyo inasemekana ni Simba ni Simba.